Tunasonga mbele ambapo shule ya upili ya wasichana ya Kisumu imefungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuandamana na kuzua rabsha usiku wa kuamkia leo kwenye shule hiyo. Nampisha nafasi Mary Muturi atueleze taarifa hiyo kwa kina.
Wanafunzi hawa wanadaiwa kuvunja vioo vya madirisha ya majengo ya shule kando na kuvamia makazi ya mwalimu mkuu.
I might not like the destruction part of the property that is uncalled for, but the grievances that the students have, most of them are genuine.
Inadaiwa chanzo cha vurumai hiyo ni kile wanachosema ni usimamizi mbaya na chakula kibovu.
Girls have been complaining, no clean water, poor sanitation, all whatever.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kisumu Sabina Aroni amesema wanafunzi hawa pia walighadhabishwa na kuondolewa kwa programu ya burudani shuleni humo.
The girls were rowdy and they had complaints or grievances touching on entertainment and to some level their food. We haven't investigated the issues in detail, and therefore we decided to send them home because they would not be contained, and investigations will begin right away.
Polisi waliitwa kurejesha hali ya utulivu katika shule hii wakati vurugu zilipoanza jana usiku. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Muturi.